Kuna uwezekano kama Harmonize akikataa ama asipolipa hiyo pesa, CRDB wanaweza kaiomba mahakama wamfunge, alafu Harmonize anachagua gereza, wao wanamlipia.
Kuna uwezekano huo, na sio kwamba anachagua, wanamchagulia wenyewe anaenda wapi, wanampeleka, wanamfunga. Uwezekano wa kumfunga upo, lakini sasa ni benki ndio wanajua, wanaamua ni njia gani waitumie, kwa sababu hiyo hatua ya kufunga huwa inakuja kwenye madai, huwa ni katika hatua ya utekelezaji wa hukumu.
Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Tumesema kwamba tukuletee taarifa ambayo imekuwa gumzo kunako mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu ya kwamba moja kati ya tukio ambalo limezua gumzo kwenye mitandao hiyo ni kuhusiana na kesi inayomkabili msanii anayetambulika kwa jina Rajabu Abdul almaarufu kama Harmonize, kesi yake dhidi ya CRDB Benki. Kama unakumbuka kwa kipindi ambacho Harmonize alipokuwa anatoka kwenye lebo ya Wasafi kwenda kujitegemea, aliweza kwenda benki na kukopa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuweza kukuza mziki wake, kutengeneza studio na mambo kama hayo. Pesa hiyo Harmonize alihitajika ilipe kwa mafungu mafungu kwa muda wa miaka 3. Baadaye bwana, kukawa na hali fulani hivi ya sitofahamu, Harmonize kuweza kushindwa kulipa kiasi hiko cha pesa, kiasi kwamba mpaka Mahakama Kuu ya Kibiashara kuweza kumtaka ama kumwamuru Harmonize aweze kulipa fidia ya kiasi cha shilingi milioni 103 na asilimia 18 ya pesa zile ambazo alizokuwa amekopa. Sasa tukasema kwamba hii ni taarifa ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, taarifa ambayo kila mtu anaongea la kwake kuhusiana na kesi hii ya Harmonize. Wengine wanasema kwamba Harmonize anatakiwa afungwe, wengine wanasema kwamba Harmonize anahitajika afilisiwe. Kila mtu anaongea la kwake kuhusiana na kile ambacho kimetokea kati ya Harmonize na benki ya CRDB. Tukasema kwamba wacha tuwatafute miongoni mwa watu ambao wanafahamu mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya sheria, wanasheria ambao wanahudumu kunako Mahakama Kuu waweze kutuambia kisheria kipi ambacho ni sahihi kinachoendelea kuhusiana na kesi hii ya Harmonize dhidi ya CRDB. Kipi ambacho kinaelekea kwamba Harmonize asipolipa pesa hiki, kipi ambacho kitafuata, na nusura ili ipatikane Harmonize anatakiwa afanyeje? Mwanasheria, kwema?
Kwema, habari za saizi?
Mambo naenda.
Salama tu.
Bwana, nimekutafuta uweze kutugia msaada wa kisheria kile ambacho unafahamu kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, Harmonize kuweza kudaiwa kiasi cha shilingi milioni 103 na Mahakama Kuu ya Kibiashara ndio iliyomwamuru hivyo, kwa maana kwamba walipe CRDB. Kisheria imekaaje Harmonize kushindwa kulipa kiasi hiki cha pesa ambacho alikuwa amekopa milioni 300 kwa muda ambao waliokubaliana?
Ni kweli nimeiona hiyo kesi. Kilichotokea ni kwamba Harmonize alikopa 2019 kiasi cha shilingi milioni 300 ambacho alitakiwa alipe ndani ya miaka 3. Lakini pale inapotokea aina ya mkopo kwanza aliyokuwa ameingia, tunasema ni mikopo ile ambayo tunasema ni unsecured loan au mkopo ambao hauna dhamana, kwamba hakuwa ameweka dhamana yoyote. Na ndio maana utaona hata benki baada ya kuona wameshindwa kupata hela yao, wameamua wafungue kesi moja kwa moja, kwa sababu light kama Harmonize angekuwa ameweka nyumba kama dhamana au mali yoyote ile isiyohamishika au inayohamishika, benki kabla ya kufika kote huku wangeweza kuuza labda mali yake, lakini kwa sababu hakuwa ameweka dhamana, kwa hiyo benki hawana kitu cha kuuza, ndio maana wameamua sasa wafungue kesi mahakamani kwamba itakiwa alipe kwa miaka 3, na ukipiga mahesabu toka 2019 miaka 3 maana yake ilikuwa 2022, lakini sasa ni 2024 bado hajalipa. Ndio maana wakaamua kwenda mahakamani na kuomba aweze kulipa. Sasa kwa hapo walipofikia sasa, baada ya kupata hiyo judgment au hukumu ambayo iko upande wa benki, sasa benki wanasubiri kuona atatekeleza au la.
Taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na CRDB wanasema kwamba kulikuwa kuna wito ambao Harmonize anaitwa na mahakama kwa ajili ya kwenda kukaa mezani, yeye, mahakama na CRDB waweze kuizungumza kesi jinsi ambavyo walivyokubaliana kulipa na kama umeshindwa tulipe vipi. Nikaonekana kama Harmonize kama alikuwa haendi. Sasa maswali yakawa ni mengi kwamba kwanza ni Harmonize ama mwanasheria wake ndiye ambaye alipaswa kwenda mahakamani.
Kesi ikifunguliwa, mtu wa kwanza ambaye anapelekewa wito ni muhusika, kwa sababu mtu anapofungua kesi anakuwa hajui kwamba wewe mwanasheria wako ni nani. Kwa hiyo wito atakuletea wewe mwenyewe. Sasa kama wewe una mwanasheria, ukishapokea wito wa mahakama, wewe ndio unatakiwa sasa umpelekee mwanasheria wako huo wito na hizo dokumenti za mahakamani, ili yeye sasa aichukue hiyo kesi kuanzia hapo. Manake kwa mfano wito alikuwa mpelekea Harmonize ni wito wa kujibu madai yaliyokuwepo mahakamani, lakini pia ni wito wa kuhudhuria mahakamani. Sasa baada ya kupokea wito, yeye sasa ndio alitakiwa ampelekee mwanasheria ili mwanasheria ahudhurie mahakamani pia aweze kujibu hayo madai, lakini yeye hakuhudhuria mahakamani wala mwanasheria wake, na hakuweza kujibu hayo madai. Na alivyopelekewa wito mara kadhaa hajibu, hafiki mahakamani, na wakati mwingine anakataa kupokea, ndipo mahakama ilipoamua sasa kuamua kutoa wito wa mwisho, wanaita alternative way ya service, kwamba wito uchapishwe gazetini na ukachapishwa kwenye gazeti la Mwananchi, wakijua kwamba atasoma kwenye gazeti la Mwananchi na atahudhuria mahakamani. Sasa baada ya kuona ameshindwa kufika, mahakama ikaamua kukubaliana sasa na madai yote yaliyoletwa na benki, kwa sababu kinachoangaliwa hapo, kesi ilikuwa kwenye mahakama kuu ya kibiashara, Commercial Court, ambayo ni mahakama ambayo ina utaratibu wake ambao ni tofauti na mahakama za kawaida. Usipofika mahakamani wala usipofaili majibu mahakamani, wao wana utaratibu wao ambao huwa wanachukua, kuna fomu zinajazwa, mahakama inaangalia madai yaliyoko mbele, inatoa hukumu kulingana na madai yaliyoko mbele. Kwa hiyo mahakama ilichofanya tu ni kukubaliana na madai ya CRDB kama yalivyo, baada ya kuwa imepitia dokumenti zote zilizoko mahakamani na kutoa hukumu kwamba sasa Harmonize alipe hiyo pesa iliyokuwa inadaiwa milioni kama 103 na fidia ya milioni 10 na gharama za kesi. Kwa hiyo ndicho kilichotokea.
Maswala yamekuwa ni mengi, watu wanajiuliza kama sababu tangu tolewe hivyo Harmonize hakuna chochote ambacho amejibu ama amekionyesha kuonesha kama vile anaelekea kulipa hilo deni. Baada ya hilo kutoka, Harmonize aliweza kuposti kitu tu kusema kwamba tulikuwa tunafanya kazi, kwa maana kwamba inaonyesha hakuna kesi yoyote kati ya yeye na CRDB, na sidhani kama kuna haja ama itatokea kwamba yeye aende kulipa. Kipi ambacho kitamkuta asipolipa ama asipoonyesha hali yoyote ya kutaka kulipa?
Sasa asipolipa, kwa sababu hiyo ni hukumu ya mahakama, ni lazima itekelezwe. Ni jukumu la CRDB wakiona hatekelezi kilicho kwenye hukumu, sasa kwenda mahakamani kuomba utekelezaji au enda kukazia hukumu. Kwa wataomba mahakama. Sasa kuna njia nyingi za kukazia hukumu. Unaweza ukaomba mahakama labda itoe amri mali zake ziuzwe, mali ambazo wanazifahamu za Harmonize, magari, kama kuna nyumba au ardhi ambayo anayo wanataka iuzwe, wanaweza kaomba mahakama itoe amri hiyo mali iuzwe. Lakini kama hakuna mali, wanaweza wakaomba benki, akaunti ya benki ya Harmonize ikamatwe, akaunti yenye fedha. Kwa hiyo ni jukumu la CRDB kuangalia akaunti gani ina pesa, waombe amri mahakama ikamate hiyo akaunti ili waweze kutoa zile pesa na waweze kulipwa CRDB. Lakini pia njia zote zikishindikana, kama hataki kulipa na wanaona hana mpango wa kulipa, wanaweza kaiomba sasa mahakama kwamba iweze kumkamata yeye mwenyewe kama civil prisoner. Kwa anakamatwa, anapelekwa gerezani.
Hapo kwenye kukamatwa kupelekwa gerezani, tumekuwa tuna kauli ambazo mtaani huwa tunajipa matumaini kusema kwamba mdaiwa afungwi. Na mtu kimwambia kwamba Harmonize anadaiwa kiasi cha pesa akamatwe, huenda ikaumiza kichwa kidogo. Mtu anadaiwa anakamatwa, nani ambaye atakayelipa au imekaaje? Na maana kwamba mdaiwa afungwe.
Kuna kauli kwamba mdaiwa afungwi, lakini mdaiwa anafungwa katika mazingira maalum, kwa sababu tunasema hukumu ikishatolewa, unamdai mtu asipokulipa, ukaenda mahakamani akashindwa kesi, akatakiwa akulipe. Sasa itategemea kama amekulipa, manake hatafungwa akikulipa, lakini kama hajakulipa na hataki kukulipa, unaweza ukaomba afungwe, au ukiomba mali zake hana mali, au kuna mwingine unakuta anahamisha mali, hukumu imetolewa, wanataka kukamata mali anazihamisha makusudi ili asilipe, au hana mali kabisa za kulipa, kwenye akaunti hana pesa. Sasa ili kumfanya alipe, na tunasema ili yule aliyeshinda kesi sasa mdai asiondoke mikono mitupu, anaweza akaomba wewe ufungwe. Tofauti ni kwamba kwenye kesi za kawaida za jinai ambazo washtakiwa wanafungwa ni kwamba mahakama ikiamuru unafungwa, hukumu inatoka kwamba huyu mtu afungwe miaka kadhaa na unapelekwa gerezani. Lakini kwenye kesi za madai mahakama haisemi afunge, mahakama itasema tu ulipe hiyo pesa. Ndio maana ya kwamba mdai afungwe, kwamba mahakama haiwezi kaamuru wewe ufungwe kwa sababu umeshindwa kesi. Mahakama itachoamuru ni kwamba wewe ulipe kiasi kile unachodaiwa, ndio mahakama itacho. Lakini kama hutaki kulipa, sasa unaweza ukafungwa, kwa sababu mdai ataenda mahakamani kuomba akufunge, na unafungwa miezi 6 kwa ajili ya kulipa hiyo deni. Na tofauti ni kwamba kwenye madai ukimfunga mtu kwa madai, maana yake wewe itabidi umgharamie akiwa gerezani. Kwa hiyo atakamatwa, atapelekwa mahakamani ajibu kwa nini asipelekwe gerezani kwa kushindwa kulipa hiyo pesa. Na kama hana sababu za msingi, basi mahakama itaamuru afungwe, na sasa wewe utatakiwa uende gerezani, utachagua kama ni Ukonga au wapi, ukachukue gharama, wakupe gharama. Sasa ni kama invoice kwamba huyu mtu ukimleta huku tutakuchaji kiasi hiki kwa siku, atatumia kiasi hiki, watadai labda gharama ya godoro, kitanda, ndoo za kuogea, vitu vingi wanadai kule, uniform na nini watakudai, then utalipa gharama za chakula na kila kitu watakupa zote, magereza watakupa, utapeleka mahakamani, then mahakama itatoa amri. Ukishalipa hizo gharama, anaenda kule anafungwa. Kwa hiyo utakuwa unalipa kila mwezi, gharama hizo zinakuwa zimepigwa mahesabu kila mwezi unalipa kiasi hiki, kila mwezi unalipa kiasi hiki. Kuna zile ambazo utalipa anapoingia, lakini kuna zile za matumizi sasa ni kila mwezi unalipa. Unalipa kama kwa mwezi labda milioni 1, milioni 2, atakaa miezi 6. Lakini haimaanishi kwamba ukifungwa miezi 6 ikiisha deni limeisha. Hapana, deni linaendelea. Kwa hiyo ukitoka gerezani ukirudi mtaani anaendelea kukudai. Akiona tena ulipi, anaweza akarudi tena kwamba tena huyu afungwe tena, maana naona hataki tena kunilipa. Kwa hiyo ni njia ya kumfanya mtu ambaye hataki kulipa deni alipe deni. Hiyo ni njia inatumika hivyo kwamba yule ambaye halipi deni kumfanya alipe deni, unaamua kumfunga, kwa sababu kuna mtu anakuwa na hela lakini hataki kulipa pesa. Kwa hiyo ni lazima hiyo njia ndio imewekwa ili kumfanya yule ambaye kama kweli pesa anazo lakini hataki kulipa, akiambiwa anafungwa miezi 6, lazima atalazimika sasa kwamba ili nisiende kukaa gerezani, bora nilipe ili niendelee na maisha mengine. Lakini kama mtu hana pesa, hana namna yoyote ya kulipa, hata ukimfunga sidhani kama itasaidia. Zaidi tu utaingia gharama, ataenda kule atakaa, akirudi hana kitu, hawezi kulipa. Lakini kwa mtu kama Harmonize ukimfunga, nadhani lazima atatafuta namna ya kulipa ili asiende gerezani.
Kwa hiyo kuna uwezekano kama Harmonize akikataa ama asipolipa hiyo pesa, CRDB wanaweza kaiomba mahakama wamfunge, alafu Harmonize anachagua gereza, wao wanamlipia.
Kuna uwezekano huo, na sio kwamba anachagua, wanamchagulia wenyewe anaenda wapi, wanampeleka, wanamfunga. Uwezekano wa kumfunga upo, Lakini sasa ni benki ndio wanajua, wanaamua ni njia gani waitumie, kwa sababu hiyo hatua ya kufunga huwa inakuja kwenye madai, huwa ni katika hatua ya utekelezaji wa hukumu. Kwa mfano hukumu imetoka, zikipita siku mbili tatu akaamua kulipa, huwezi ukaenda kuomba afungwe, unaona eh? Au mkaenda mkapeleka maombi, akafika akasema mimi nataka kulipa, naombeni siku kadhaa, mahakama itampa siku hizo ili alipe basi. Kwa hiyo ndio maana wanasema deni halifungi, kwa maana kwamba haiwi automatic. Unajua tofauti na umebaka, maanake hiyo ni moja kwa moja tu kwamba huyu tumemkuta na hatia, tunaomba tunamhukumu afungwe miaka 30. Lakini hii haiwi automatic, ni mpaka umeshindwa kulipa au hautaki kulipa deni. Kama umeshindwa kulipa deni au hautaki kulipa deni baada ya kuwa hukumu imetolewa, hapo ndio unafungwa. Kwa hiyo sio automatic, ni lazima umeshindwa kulipa deni, na ni lazima yule aliyefungua kesi au mdai anayekudai lazima yeye akaombe sasa kwamba huyu nimeshinda, hataki kunilipa deni langu, naomba afungwe. Ndio maana ya deni halifungi, kwa maana huwezi ukapeleka tu kesi mahakamani ukasema wewe unadaiwa, kwa hiyo ufungwe miaka kadhaa. Hapana, ni lazima uwe umeshindwa kulipa deni baada ya kuwa hukumu imetolewa.
Sawa, mwanasheria, kumekuwa na kesi nyingi sana za watu maarufu ama wasanii kuswala kati yao na mahakama. Tunakumbuka kulikuwa kuna jambo la Mwijaku hapa nyuma, Harmonize huyu, kila kukicha Harmonize na kulikuwa kuna jambo la kumpiga Baba Levo, kwamba ni kweli hawajui sheria au kwamba wanadharau sheria na kufikia hatua wanajiona wao kama wapo juu ya sheria.
Unajua inawezekana hawajui, lakini pia inawezekana ni dharau, lakini si kwa wasanii tu. Baadhi ya watu wanakuwa wanadharau mahakama na sheria, lakini sema kwa sababu wasanii ni watu ambao wanafahamika sana, ndio maana utakuta haya mambo yanatokea ikionekana kwamba wao ndio wanadharau na nini. Lakini kujua au kutokujua sheria tunasema sio utetezi. Kwa kama unajua au hujui, kwa sababu presumption iliyopo ni kwamba kila mtu anazijua sheria. Kila mtu hata ambaye hajasoma sheria tunajua sisi anazijua sheria. Hiyo ni presumption kwa sababu sheria zinatungwa na bunge na zinatungwa na wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo tafsiri ya kawaida ni kwamba wananchi ndio wamewatuma wabunge wao wakatunge zile sheria. Kwa hiyo hizo sheria wanazozitunga wananchi wanazijua kwa sababu wao ndio waliowatuma. Huwezi ukamtuma mtu akafanya kitu alafu ukasema alichokifanya ukasema hakijui. Hiyo ndio na ni sababu ya kwanza ya kusema kutokujua sheria sio utetezi. Lakini sababu ya pili ni kwamba kabla ya sheria kutungwa huwa inachapishwa kwenye magazeti. Gazeti la serikali linatolewa, lakini pia sheria kabla haijatungwa wabunge huwa wanaita wananchi kwenda kutoa maoni yao. Wananchi wanaenda kutoa maoni pale jinsi sheria kama kuna mabadiliko wanasema iweje. Kwa hiyo sheria hiyo pia kabla haijaanza kutumika inachapishwa pia kwenye gazeti la serikali. Lakini pia sheria inasainiwa na rais ambaye ni mwakilishi wa wananchi. Wananchi ndio wamemchagua, yuko pale kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo tunasema si defense kutokujua sheria, kwa sababu sheria inashirikisha wananchi kwa kiasi kikubwa. Utaratibu wake wa kutungwa huwa unakuwa una involve au unashirikisha wananchi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tunaamini wananchi wote wanazijua sheria.
Sasa kumekuwa na hili jambo la mtu kumiliki mwanasheria wake. Watu wengi ama wasanii wengi wanafanya hivyo, wanakuwa na wanasheria, lakini kwa kipande cha Harmonize tunaweza kuona kama vile hana mwanasheria, kwa sababu tangu litokee hatusikii kwamba mwanasheria wa Harmonize, tunasikia tu Harmonize. Nakumbuka kwenye kesi kati ya Mwijaku na Masudi Kipanya, kwa unasikia kwamba wanasheria wa Masudi Kipanya, lakini kwenye hili tunaona kabisa Harmonize kama vile hana mwanasheria. Hii imekaaje? Inawezekana ikawa ni kweli kwa msanii kama Harmonize kukosa mwanasheria, na gharama ipoje kwa mtu kuweza kumiliki mwanasheria wa kwake?
Inawezekana akawa hana, lakini pia inawezekana akawa naye. Na si tu wasanii, lakini Tanzania kumekuwa hakuna utaratibu sana wa kumiliki wanasheria, kuwa na madaktari, wahasibu. Huwa tumekuwa tuzingatii sana professionalism.
Hatupendi kuwa na wataalamu. Kwa hiyo wengi wanakuwa hawana wanasheria, na wanasheria wanaajiriwa pale tu ambapo mtu anakuwa na ishu ya kisheria na kesi, ndio anamtafuta mwanasheria. Kwa hiyo hakuna mwanasheria yule ambaye kwamba ni mtu ambaye unaenda kumuuliza kila siku ukipatwa na tatizo anakushauri na nini, kutakuwa hamna. Ila ikitokea tatizo sasa, mtu amefungwa au amepata tatizo fulani, ndio anaenda sasa kutafuta mwanasheria. Aenda kutafuta mwanasheria. Kwa hiyo hakuna mwanasheria wa moja kwa moja. Kwa hiyo watu wengi hawana wanasheria wa hivi. Ila kukiwa na tatizo mtu ndio anaenda na tafuta mwanasheria kwa ajili ya kesi hiyo tu ambayo anakuwa nayo. Mara nyingi ndio inakuwa hivi.
Sawa, tumalize labda kama mwanasheria, wito wako ni upi labda kwa hili ambalo linaendelea sasa hivi kwa Harmonize na watu wengine ama watu wengine maarufu ama wasanii ambao na wenyewe huenda kama wanadharau sheria ama wanadharau benki ambazo wamezikopa na mambo kama hayo?
Ushauri wangu ni kwamba watu wazingatie sheria, lakini pia wazingatie mikataba ambayo wanakuwa wameingia. Kama umeingia mkataba, umeingia mkopo, hakikisha unalipa kwa wakati, unazingatia mikataba ambayo unayo. Huo ndio ushauri wangu.
Yes, bwana, ni mahojiano mafupi na moja kati ya mawakili mtu mkubwa ambaye anafahamu sheria vile ambavyo ilivyokuwa. Tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na kesi ya Harmonize ama Rajabu Abduli dhidi ya CRDB Benki. Mengi amezungumza. Tuambie kwenye comment hapo kipi ambacho unahisi kwamba mwanasheria amepatia ama kipi ambacho unahisi mwanasheria amekosea, lakini tuambie kwenye hili ambalo linaendelea kati Harmonize dhidi ya CRDB, wewe ushauri wako ni upi ama kipi ambacho unaona kipo? Tuambie kwenye comment, na kama ikihitajika tuijibu comment yako tutakwenda kuijibu. Lakini nikwambie kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, basi usahau kusubscribe. Thanks for watching.